Juzi Ijumaa, kitu mwendo wa saa 5:30 usiku hivi kulikuwepo na report kwamba kulikuwa kuna uvamizi ya majangili ambao waliingia na wakapora ama wakaiba mifugo ambayo ilikuwa area ya Burat, na katika hiyo kitendo mifugo ziliibiwa na zikachukuliwa na wale wajambazi. Na katika hiyo harakati tulikuwa kuna makabiliano ya risasi baina ya wajambazi na NPR ambao walikuwa katika eneo hilo. Tulikuwa tumepata hiyo habari mbeleni kwamba kulikuwa na mifugo ambayo ilikuwa imeingia katika hiyo eneo, na tulijua hiyo ni eneo la hatari, na tukapanga kwamba KPR wakuwe hapo karibu wakiangalia kwa karibu hizo mifugo. In fact, chief wa area hiyo alikuwa ametupatia ripoti siku ya Alhamisi, na tukawa tumekubaliana kwamba KPR wakuwe karibu hapo wakiangalia. Na siku hiyo hiyo, siku hiyo mchana, tulikuwa tumepata intelligence kwamba kulikuwa kuna footmarks ambazo zilikuwa ama nyayo za wale ambao walijulikana tu, wananchi wale waliona walikuwa wanashuku kama ni wajambazi. So tukachukua hatua pia, tukafahamisha wale anti-stock theft unit wakiwa area ya Mlango wakuwe na hiyo tahadhari. So wakati hiyo kitendo ilifanyika, walikuwa katika patrols ama walikuwa wanafanya doria, na baada ya hizo mifugo kunyang'anywa, mchungaji alipoteza maisha, kupigwa risasi na wakora, na pia watu wengine wakajeruhiwa na risasi na wakapelekwa hospitali na wanaendelea kupata matibabu. Walipigwa, kuna kijana alipigwa risasi ya mkono ya kushoto, kuna mwingine alipigwa paja, kuna mwingine alipigwa kwa goti, karibu na goti hapo, na majeraha ndogo ndogo zingine ambazo zinaendelea kushughulikiwa. So ngamia zaidi ya 660 ziliibiwa, na kutokana na hiyo makabiliano ya watu wa ASTU, polisi wetu hapa Kulamawe waliungana wakawaandama na ngamia ama mifugo 650 zikaweza kurudishwa. Katika hiyo makabiliano ya risasi pia kuna mifugo ambayo zilikufa. Kuna punda moja ilipigwa risasi na ngamia tatu ambazo zilipigwa risasi na zikauawa. So kwa sasa zile mifugo ambayo zijapatikana ni 10, na maafisa wetu wanaendelea kufuata ile footmarks, na kwa sasa zimeingia sehemu za Tasia. Tasia ni katika sehemu ya sub-county jirani ya Laikipia North, na tunashirikiana na wale wenzetu kuhakikisha kwamba hizo mifugo zimeweza kupatikana. So tungeomba tu tushirikiane na jamii ndio tuweze kuhakikisha usalama katika eneo letu, haswa wakati tunakuanga na ile grazing patterns. Wakati mifugo ziko za sehemu fulani fulani, lazima tuchukue tahadhari kuhakikisha kwamba tumepanga mikakati za kiusalama ndio tuhakikishe kwamba wale wajambazi hawezi fanikiwa katika kunyakua hizo mifugo. Kwa sababu tuko na hii hali ambapo kuna jamii zingine ambazo kazi yao ni kujaribu kupokonya mali ambayo sio yao, wapokonya jamii zingine.
So tunajua Isiolo ni cosmopolitan, ni kaunti ambayo inaishi watu jamii mbalimbali, na ni sharti tushirikiane tuhakikishe kila mtu ameishi kwa usalama. Na tunaendelea kuchukua hatua tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hata zile jamii ambao wanashukiwa kuwa wanafanya hizo mahalifu, tunafanya kazi na wazee wao ili tupate pata majina ya wale ambao wanashukiwa kwamba wanashiriki katika kufanya hiyo ujambazi. Na changamoto kubwa ni kupata ile ushahidi ya kutosha ili waweze kupelekwa mahakamani, kwa sababu mara mingi hakuna mwananchi ambaye anatokezea kutoa ushahidi, hata kurecord statement peke yake hakuna. Hata wale wanaibiwa mara nyingi huwa ni nadra sana wanajitokeza ku record statement ama complain kwa polisi, ndio hatua iweze kuchukuliwa kwa wale ambao wanashukiwa. So tungeomba wananchi pia waweze kushiriki katika kurecord statement na kwenda kutoa ushahidi wakati wale suspects, kwa sababu habari kupata, tunapata habari ya wale wanashukiwa, lakini unajua huwezi peleka mtu kotini bila kuwa na mlalamishi na bila kuwa na ushahidi.